Na mtazamaji wa Faida Online TV, hapa ni katika eneo la Chuo Kikuu Huria Manispaa ya Mtwara Mikindani, ambapo siku hii ya leo taasisi ya Tunza Foundation Tanzania imekabidhi vifaa vya shule ikiwemo madaftari pamoja na uniform kwa wanafunzi takriban 40 kutokea shule 13 za kutwa zilizopo hapa Manispaa ya Mtwara Mikindani za sekondari, kuhakikisha wanakwenda kufanya vizuri na kuongeza bidii katika masomo yao ifikapo Januari 2025, ambapo mwenyekiti wa taasisi hiyo Tunza Malapo amepata wasaa kuzungumza na wanafunzi pamoja na wazazi katika siku hii ya leo kuhakikisha wanawasimamia vyema watoto wao ili waweze kufanya vizuri katika masomo yao na kufikia malengo yao. Jina langu naitwa Haiba Mpimbita, hii ni Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Hakika sisi ni watu wa field.
Naitwa Tunza Isa Malapo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Mtwara, lakini ni mwenyekiti wa taasisi ya Tunza Tanzania, ambapo sisi kwa kiasi kikubwa kwenye taasisi yetu tunajishughulisha na mambo ya elimu. Tumebezi zaidi kwenye elimu. Tumekuwa tukiwawezesha wanafunzi hasa wa shule za sekondari, ambazo kwa sasa kwa kuanzia tumeanzia shule za kutwa katika manispaa ya Mtwara Mikindani, kuwawezesha vifaa mbalimbali vya shule ikiwemo madaftari na uniform mwanzo wa mwaka. Kama mnavyofahamu, taasisi yetu bado ni changa, tumeizindua mwaka jana mwezi wa 12. Kwa hiyo sasa hivi tuna mwaka tu. Tumefanya matukio kadhaa ikiwemo hili ambalo tumelifanya leo kuelekea kumaliza mwaka huu wa 2024. Katika kumshukuru Mungu kutufikisha mpaka siku ya leo, kama taasisi tumeamua kuwawezesha watoto wetu, ambapo tulikuwa tumepanga kwa leo tuwe na watoto 50, lakini kutokana na changamoto mbalimbali basi wamefanikiwa kufika 40, lakini wale 10 vifaa vyao vipo. Nitoe tu wito kama tulivyoelezana kwenye kikao, wazazi na sisi walezi wengine tushirikiane kuhakikisha watoto wetu wanafika mwisho katika mzunguko wao wa elimu ili waendelee kuboreka kimaisha na kulitumikia taifa kwa ujumla. Sisi tumejiandaa. Kwanza tunashukuru wazazi, wanafunzi wana ushirikiano wa kutosha. Kwa hiyo na sisi tumejiandaa kuwafuatilia katika shule zao mbalimbali kuhakikisha yale makusudio ya mzazi, ya mwalimu na ya sisi kama taasisi yote yanatimia. Kwa hiyo tutaendelea kuwafuatilia, lakini kwa kushirikiana na wazazi wao na walimu. Kwa ujumla wetu sisi mpaka sasa hivi tuna wanafunzi 80 ambao wako katika mzunguko. Lakini leo hapa tulikuwa tunataraji 50 kwa sababu kuna wengine wamemaliza form 4, tunasubiria tupate matokeo yao tuone tunaenda nao vipi huko mbele. Wanaoenda vyuo, wanaoenda form 5 tutaona mbele ya safari. Kwa umuhimu wa elimu ni lazima tusisitizane na wazazi wenzangu, kwa sababu na mimi mwenyewe ni mzazi. Watoto wote wanahitajika kusimamiwa, kufuatiliwa na kuongozwa ama kuoneshwa njia. Kama kila siku ninavyosema, tunatamani tumuone mtoto anamaliza na anapata au anafanya maisha yake vizuri, ili kusudi ya kuleta maendeleo kwenye familia yake binafsi, lakini na maendeleo kwa taifa letu, kwa sababu mwisho wa siku ni lazima tulitumikie taifa.
Leo tulisema hivi, tunataka wazazi, hatutaki walimu, kwa sababu walimu sisi tumeshakaa nao hawa, tumeshaongea nao, ila je, wazazi tumekaa na nyinyi? Na leo sasa tunakaa na wazazi, na sio kwa watoto wa kike tu, hata watoto wa kiume hawa wana changamoto nyingi sana sasa hivi zinawapitia. Tunaweza kuona wanaume hawa, kumbe mwisho wa siku tukiwaacha wanakuwa wanawake wenzetu. Hivi nyinyi hamjawahi kusikia? Kwa sababu tusibezi tu pande kwa watoto wa kike kwa ajili ya ujauzito, lakini hata watoto wa kiume wana changamoto ambazo wanapitia. Kwa hiyo kutunzwa huko sio watoto wa kike tu, hata watoto wa kiume. Ni jukumu letu sisi wazazi kama wazazi, tulibebe kwa uchungu. Hali ya maisha sasa hivi ni ngumu sana, na hawa watoto sisi ndio baadaye hazina yetu uzeeni. Inaumiza sana. Kwa hiyo mimi jamani, wazazi, kama mtakuwa mko makini na watoto wenu, kujua muda wa kuingia ndani na muda wa kutoka ndani na kufuatilia muda huu anafanya nini, sisi tunaweza kutoboa. Kwa nini tusitoboe? Ila tukiwaacha jamani, hatufiki kokote. Hawa wana changamoto nyingi kweli wanazokutana nazo, hata hawa wanaume hawa.
Kwa majina ninaitwa Zola Hamisi, nasoma shule ya sekondari ya Sabasaba. Leo tumekuja hapa kwa ajili ya lengo kuu ni kuja kuchukua vifaa vya shuleni vya kujifunzia kutoka Tunza Foundation Tanzania.
Tumepata madaftari, shati ya shule, peni, rula na watoto wa kike pia tumepewa ni taulo za kike. Kwa mimi inaenda kunisaidia kwa sababu kuna changamoto nyingi tunazipata. Kuna muda tunakuwa madaftari tunaishiwa, tuna kabisa. Kama hivyo taulo za kike wengine wanashindwa kwenda shule kwa sababu hawana. Kwa hiyo tumepewa, tuhakikisha kwamba zinatusaidia kwamba muda wote tunakuwa shule na madaftari tunatumia kuandikia pale ni yanapokuwa ni yanaisha. Kwa hiyo Tunza Foundation Tanzania imewasaidia wazazi wetu kutupatia vifaa vya shule.
Kwa majina naitwa Hamza Godfrey Mchinama. Ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Sabasaba. Hii leo tumekusanyika hapa ili mradi tuweze kupata elimu kidogo juu ya maadili ya wanafunzi katika hii taasisi ya Tunza Foundation Tanzania. Katika hii taasisi nimejifunza mengi, sasa ni juu ya maadili ya mtoto, namna gani mtoto anatakiwa aishi katika jamii na aweze kufikia malengo yake. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki kutoa misaada midogo midogo ambayo wanafunzi ni muhimu kupata, ambao wale katika familia zao ni wana kipato cha chini. Nikirudi kwa wanafunzi, hawana budi kupata elimu ili mradi iweze kuwasaidia hapo baadaye, hata wao waweze kuanzisha taasisi zao ili mradi tuweze kutoa elimu kwa wanafunzi wengine.
Kwa majina naitwa John Paul Mlaponi. Mimi ni mwanafunzi wa kidato cha pili mwakani Shangani Sekondari, na tumekuja pamoja na wazazi wetu ili kutupa maadili na kutufundisha jinsi gani ya kufanya kufikia malengo yetu. Naahidi pale waliponisaidia na mimi nitafanya vizuri katika masomo yangu ili niweze kutimiza ndoto zangu kama wenyewe walivyonidhamini mimi ili nipate kutimiza malengo yangu.
Kwa majina naitwa Zari Ismail Hassan. Napenda kuwapongeza hiyo Tunza Foundation kwa mashirikiano yao na kazi ngumu wanaofanya kwa wanafunzi, kwa sababu kiukweli wamegusa familia za watu wa kipato cha chini. Sababu mimi binafsi nimekuja kwa niaba ya mwanangu au ni ndugu yangu mtoto wa shangazi, lakini shangazi yangu anapitia magumu, ni mtu ambaye analea familia ya watoto 7, lakini pia anasomesha wanafunzi watatu. Kwa hiyo nipende kuipongeza Tunza Foundation kwa msaada wa vifaa vyote vinavyotolewa wanafunzi kwa ajili ya mashule. Kiukweli inapunguza majukumu kwa sababu kama wanafunzi wana mahitaji mengi. Kwa hiyo napenda kuwapongeza kwa hilo na inshallah Mwenyezi Mungu atawajalia watafika mbali.
Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Jina langu ni Habiba Mpimbita. Hii ni Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Asante na kwaheri.